Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chetu hiki cha mjadala. Katika siku ya leo tutakuwa na mjadala unaohusiana na muziki na pambano kuu. Katika mada hii ya leo tutajadili pamoja na vijana wenzangu katika kozi ya kiongozi mwandamizi, katika lugha ya Kiingereza ni Senior Youth Leader, kwa kifupi SYL. Na kabla ya kuanza, ningependa tupate utambulisho ili kwamba tuweze kufahamiana. Mimi ambaye ni mwenyekiti katika siku hii ya leo, jina langu ni Wambura Musa Miro. Ni mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Ukonga, mtaa wa Ukonga, lakini pia kanda ya Ukonga. Hivyo niwape nafasi wenzangu pia wapate kutambulisha ili muweze kuwafahamu. Karibu mpendwa.
Asante sana mwenyekiti. Kwa majina naitwa Gideon Mtundi Mtaka, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kibangu Juu, na natokea katika ile kanda ya Ubungo, mtaa wa Makoka. Asante sana.
Asante mwenyekiti. Kwa majina naitwa Laurent Leonard. Mimi ni mshiriki kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Kibangu Juu lilopo katika mtaa wa Makoka na lipo katika kanda ya Ubungo. Asante.
Asante ndugu mwenyekiti. Kwa jina naitwa Lydia Idi Mwizarubi, natokea kanisa la Waadventista wa Sabato Pugu, kanda ya Pugu, mtaa wa Pugu. Asante.
Naitwa Baraka Makongo, mshiriki wa kanisa la Ukonga, mtaa wa Ukonga na kanda ya Ukonga. Asante.
Asante. Na mara baada ya utambulisho huo, kabla ya kuanza mjadala wetu, hebu tufumbe macho tupate kuomba. Tuombe. Haleluya. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pasiri juu mbinguni, tunakushukuru Muumbaji wetu kwa upendo wako na kwa rehema zako. Asante kwa kuwa nasi katika siku hii ya leo, umetuongoza vyema na hata wakati huu tunapokuwa tayari kwa ajili ya mjadala huu wa juu ya muziki na pambano kuu. Baba yetu, tunakualika ukapate kuwa pamoja nasi, ukatufundishe na kutuongoza vyema katika mjadala huu. Ndivyo tunavyoamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Naam, kama nilivyosema hapo awali, mada yetu kwa siku hii ya leo inazungumzia juu ya muziki na pambano kuu. Muziki tumekuwa tukitumia katika ibada zetu za kanisani, lakini pia muziki huo huo tumekuwa tukiusikia huko mitaani katika mambo ya kidunia. Na leo hii tutapata kujifunza walau tuweze kujua nini maana ya muziki, lakini pia tupate kujua ni nini asili ya muziki. Nani aliyeanzisha muziki haswa haswa? Je, ni mambo tu ambayo ya kibinadamu yamezuka tu au ni nini hasa asili ya muziki? Ningependa kumkaribisha mtazamaji, mzungumzaji wa kwanza ndugu Lydia. Hebu Lydia tupitishe katika maana ya muziki, lakini pia asili ya muziki ni nini?
Asante ndugu mwenyekiti kwa nafasi hii ya pekee. Katika mada yetu hii ambayo inazungumzia swala zima la mziki na pambano kuu, kwanza tuweze kufahamu swala zima la nini maana ya mziki, lakini pia maana ya wimbo. Mziki ni tungo zenye kufuata mpangilio fulani wa ala. Lakini pia mziki huu hauna mashairi, lakini ili uweze kutengeneza wimbo lazima uwe umeingiza mashairi, na hii ndiyo maana kabisa ya wimbo, na hiyo ndiyo inaweza kutengeneza tofauti kati ya mziki na mashairi, kwa sababu mziki hauna mashairi lakini wimbo una mashairi. Na asili ya mziki ni mbinguni. Neno hili tunalipata wapi au tunathibitishwa kupitia kitabu kipi au katika nukuu ipi? Tunathibitishwa kupitia kitabu cha Sefania Sura ya 3 mstari wa 17. Ningependa mjumbe mmoja aweze kutusomea hapo ili tuweze kusikia nukuu hiyo inatuambia nini. Sefania sura ya 3 fungu la 17.
Fungu lile la 17, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Asante, tunaona kabisa namna tunavyopata nukuu hiyo kutoka katika kitabu na maandiko matakatifu ya Mungu, lakini pia tumeandikiwa nukuu nyingine ambayo inapatikana kutoka katika kitabu cha Kutayarisha Njia ukurasa wa 236. Hiyo pia inatuonyesha asili ya mziki, kwamba ni sehemu gani asili ya mziki imetokea, ambapo tumeambiwa ni mbinguni. Asante.
Naam, asante sana ndugu Lydia kwa kutupitisha katika maana halisi ya neno muziki. Lakini pia tumeweza kufahamu asili ya muziki. Kimsingi muziki kama tunavyofahamu, asili yake ni mbinguni. Kwa hiyo tunapoona muziki au kusikia muziki ukipigwa mahali fulani, basi tunapaswa kutambua kwamba muziki huu umeasisiwa kutoka mbinguni. Ndugu Lydia, bado nipo na wewe. Hebu tuambie, ni vitu gani vinavyounda muziki? Ni vitu gani ambavyo vinaunda muziki? Na lakini pia ukiweza kwenda mbali zaidi ukatuambia tofauti iliyopo baina ya muziki na wimbo. Wakati fulani tumekuwa tukichanganya au tukidhani kwamba muziki ndio huo huo wimbo au wimbo ndio huo huo muziki. Naomba utupitishe kwanza katika tofauti baina ya muziki na wimbo, lakini pia vitu vinavyounda muziki. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti kwa nafasi nyingine tena ya pekee ambayo umenipatia ili niweze kuzungumzia habari ya tofauti kati ya mziki na wimbo. Mziki ni sauti tu ambayo haina maneno ambayo tunaweza tukaisikia. Lakini ili upate wimbo lazima kuwe na maneno au mashairi. Hizo ndizo tofauti ambazo unaweza ukazipata kwa ajili ya kutofautisha kati ya mziki na wimbo. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuunda mziki. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuunda mziki kinaitwa gani, au kwa lugha ya kigeni kinasema melody. Kitu cha pili ni ulinganifu wa sauti kwenye mziki. Hivyo ni vitu ambavyo vinaundwa kwavyo. Lakini pia tuna habari ya rhythm. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba kukiwa na hivyo vitu vitatu, hivyo tutakuwa tumepata mziki. Asante.
Naam, asante sana ndugu Lydia kwa maana au kwa tofauti hizo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kuanzia leo au kwa sasa tumeweza kufahamu tofauti iliyopo kati ya muziki na wimbo. Tunaposema muziki, kumbe ni sauti ambazo hazina maneno. Lakini tukija kwenye wimbo, sauti zenye maneno. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti iliyopo baina ya muziki na sauti. Asante sana ndugu Lydia kwa mchango wako. Nikienda kwa ndugu Gideon. Ni nani aliyeanzisha muziki? Lakini pia kwa makusudi gani?
Miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu natamani ajiulize kila mmoja wetu ni hayo ambayo mwenyekiti umekwisha kuyasema kuhusu muziki. Ni kwa nini tuwe na muziki na muziki huu ulianzia wapi?
Mwanzilishi wa muziki ni Mungu wetu. Tukisoma katika hata maandiko matakatifu yenyewe yanatueleza hata Lucifer ambaye kabla ya hapo, kabla ya kutupwa ulimwenguni, kabla ya kuasi, ambaye sasa ni shetani, tunaona kabisa kwamba alikuwa ni mtaalamu wa muziki. Sasa huu muziki kumbe chanzo chake kabla hata mambo hayajaja hapa ulimwenguni, muziki ulianzia mbinguni. Kabla mambo hayajaja hapa duniani, muziki ulianzia mbinguni na muziki ulianzishwa na Mungu. Lakini je, makusudi gani? Kusudi la kwanza au kusudi mama la muziki ni kwa ajili ya mambo matakatifu, makusudi matakatifu. Natamani mtazamaji au msikilizaji ajiulize, je, muziki anaousikia kokote kule, ajiulize, huu muziki una makusudi matakatifu? Mungu alikusudia muziki huo kwa ajili ya makusudi matakatifu. Lakini tunaona ziko sababu nyingine nyingi tu. Tukisoma nikinukuu hapa katika kile kitabu cha Zaburi 68 fungu la 32, pia inatueleza jinsi ya kumtukuza yeye Mungu. Naomba mmoja anisomee Zaburi 68 fungu la 32.
Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu, msifuni Bwana kwa nyimbo.
Kwa hiyo lengo lingine la muziki ni kumsifu nani? Kumsifu Bwana. Tujiulize, miziki katika ulimwengu huu, je, ni miziki yote inamsifu Mungu? Kwa hiyo tunaendelea kupata picha halisi ya madhumuni ya muziki. Lakini hata nikinukuu hapa katika naomba ni nukuu hii nukuu, nafikiri itakuwa ni nzuri sana katika kile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Nukuu hapa, Tumaini la Vizazi Vyote nasema, muziki ulitengenezwa kutumika makusudi matakatifu, kuyainua mawazo hadi kuwa kitu safi, bora na kilicho juu. Tunasema ya kwamba katika hali yetu ya wanadamu kuna nyakati tunapitia mambo magumu, tunapitia mambo ya kukatisha tamaa, lakini muziki unaweza ukatuinua kupitia nyimbo, kupitia huu muziki tukisikiliza na kuona ukuu wa Mungu, hata yale magumu ambayo tunapitia tunainuka tena, tunakuwa wapya tena. Hilo ni kusudi pia la muziki. Lakini pia tunaona ya kwamba muziki unarudisha sifa kwa Mungu. Tumesoma katika hiyo Zaburi 68 fungu la 32. Yapo na makusudi mengine muhimu tu ya msingi hapa ambayo ningependa pia tuyaelewe kupitia kumfukuza na kumshinda adui. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi inatueleza ya kwamba wakati ambapo tunapokuwa na huzuni tunaambiwa tuimbe nini? Zaburi. Tunapata nguvu upya, tunamshinda adui. Na muziki inaelezwa ya kwamba hata pepo zinakimbia kwa kuimba tu. Linapotajwa jina la Bwana kwa njia ya nyimbo tu, pepo zinakimbia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba muziki unatupatia ushindi. Kwa hiyo kama tutautumia kwa makusudi haya ambayo Mungu ametupatia tuyatumie, tunaona muziki kumbe ni silaha. Tunaweza kushinda katika ulimwengu huu kupitia muziki. Asante mwenyekiti.
Asante sana ndugu Gideon kwa mchango wako mzuri kabisa.
Hivyo tumeweza kuona kwamba muziki ulianzishwa na Mungu mwenyewe. Lakini pia kusudi la kuanzishwa muziki ni kwa ajili ya mambo matakatifu. Asante sana ndugu Gideoni kwa mchango wako mzuri kabisa. Ikiwa muziki ulianzishwa na Mungu na kwa makusudi ya mambo matakatifu, ndugu Baraka Makongo, hebu tuambie, je, shetani yupo kimya kiasi gani kwenye suala zima la muziki? Ikiwa Mungu ndo alianzisha huu muziki na kwa makusudi matakatifu kabisa, hebu tupitishe katika swala zima la shetani yupo kimya kiasi gani? Karibu.
Asante mwenyekiti kwa swali lako zuri linalosema shetani yupo kimya kiasi gani kuhusiana na mziki. Tunavyozungumza mziki wa sasa, shetani hajakaa kimya. Tazama mashairi, tazama melody, tazama kiki au biti zilizoko ndani ya kanisa. Yaani nazungumza ya kwamba mziki ulioko ndani ya kanisa kwa sasa ni mziki ambao umetoka nje. Imefika kipindi mziki wa nje, yaani ninamaanisha mziki ulioko ulimwenguni ndio unaofanyika ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Maana yake ni kwamba shetani baada ya kuwa ameuteka ulimwengu katika mziki wa kidunia, amehama sasa, ametoka kwenye ulimwengu, ameingia ndani ya kanisa. Na roho ya unabii inasema endapo shetani anapoingia ndani ya kanisa, kuna hatari ya kanisa kuzama. Sasa kama shetani ameshaingia kupitia mziki, ni kwamba maana yake ni kwamba kanisa lina hatari ya kufanyaje? Ya kuzama, kwa sababu lipo kwenye wakati mgumu na nguvu ya shetani kwenye mziki ni kubwa. Piga picha, ni nyimbo gani ambazo zinaimbika sana mtaani ukipishana na watoto, watu wazima, au ni wimbo upi ukipigwa, wimbo wa kidunia pamoja na wimbo wa kiroho, ni upi ambao unaona una nguvu? Mziki ukitumiwa vizuri ni mbaraka kwetu, lakini mziki ukitumika vibaya unageuka kuwa laana. Sasa wewe mtumiaji wa mziki na msikilizaji wa mziki, mpenzi mtazamaji ambaye anatutazama na sisi wana mjadala tulioko hapa, tujipime. Je, mziki kwetu umegeuka kuwa mbaraka au ni laana? Namna tunavyoutumia mziki umegeuka kuwa mbaraka au umegeuka kuwa tofauti ya baraka? Kwa hiyo ndipo tunapoangalia nguvu hii ya shetani katika mziki. Kumbuka tunazungumzia mziki na pambano kuu. Na pambano ni vita kati ya uovu na nini? Na wema. Na shetani ambaye yuko upande wa uovu anatamani kushinda, na tayari ameshaweka ametengeneza mikakati ya kushinda. Na ndio maana mpaka leo hata kwenye makanisa yetu kuna changamoto ya mziki unaopigwa ambao mwingi zaidi umejikita katika mziki wa nini? Wa ala za kidunia, ambazo ni ala zenye kumtukuza nani? Shetani. Habari njema ni kwamba katika kitabu cha Ufunuo asema katika ile vita iliyokuwa ikipiganwa, ambayo vita ilipiganwa wapi? Ilianzia wapi? Mbinguni. Mikaeli atashinda. Habari njema ni kwamba hata sisi tukisimama katika misingi mizuri ya mziki wetu wa Mungu, Mikaeli atashinda. Asante.
Amina. Vita ni kali sana. Muziki wa kidunia ambao nyuma yake yupo shetani unakuja kwa kasi sana, na ni muziki ambao umeonekana kupata wafuasi wengi, na hata wakati mwingine katika nyimbo za kiroho huenda pia zimekuwa zikitumia.
Hii miziki ya kidunia, yaani kumekuwa na ladha ambayo ina ukidunia ndani yake. Ndugu Laurent, hebu tuambie mwongozo wa kanisa unasema nini kuhusiana na muziki? Maana tumeona kwamba ikiwa ulianzishwa na Mungu tena kwa makusudi mambo matakatifu, lakini pia mchangiaji hapa amesema pia kuna pambano baina ya muziki ambao Mungu ameuanzisha, lakini pia na muziki ambao shetani amekuwa akiutumia huko duniani. Hebu tuambie mwongozo wa kanisa unasema nini kuhusiana na muziki? Karibu ndugu Laurent.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Nikirejea katika mwongozo wa kanisa ama tulivyozoea kuita kanuni ya kanisa, ili toleo la 20, sahihisho la mwaka 2022, katika ule ukurasa wa 206 na 207, naomba ni nukuu. Mwongozo unasema, muziki uliwekwa kwa ajili ya kutimiza kusudi takatifu, kuinua mawazo kuelekea yale yasiyo safi ya staha na yanayoinua na kuamsha katika mioyo ya ibada na shukrani kwa Mungu. Katika nukuu hii tunaona dhahiri kwamba mwongozo wa kanisa unasema muziki wa kanisa ni ule wenye kuinua mawazo na mioyo ya shukrani kwa Mungu, na sio ile yenye kuamsha hisia kama ambavyo tumeishuhudia hivi sasa. Kama alivyotoa mfano Kaka Baraka kwamba hata nyimbo zetu za sasa za kanisa zinapopigwa unaweza kushindwa kutofautisha kama ni wimbo wa kumtukuza Mungu ama ni wimbo wa ulimwengu. Kwa mwongozo wa kanisa unatuelekeza kwamba nyimbo zetu ama muziki wetu ni ule wenye kuleta shukrani na ibada mbele za Mungu. Nina nukuu tena katika ukurasa wa 207 ukitoa ushuhuda kwamba Yesu alikuwa akiwasiliana na mbingu kwa njia ya nyimbo. Hivyo wanasema muziki ni moja ya sanaa za hali ya juu sana. Muziki mzuri haupatii furaha tu, bali huziinua akili zetu na kukuza sifa zetu zilizo bora kabisa. Mara kwa mara Mungu amekuwa akitumia nyimbo za kiroho kugusa mioyo ya watu wenye dhambi, kuwaleta katika toba. Kwa upande mwingine, muziki huvunja maadili na kututoa katika uhusiano wetu wa Mungu, kama ambavyo walisema kaka Baraka kwamba muziki pia ukitumika vibaya unaweza kututoa katika uwepo wa Mungu. Mwongozo unasema inatupasa kuwa waangalifu sana katika kuchagua muziki katika nyumba zetu, mikusanyiko yetu ya kijamii, aina ya shule na makanisa. Tuni yoyote aina ya jazz, rock au aina ya mchanganyiko zinazohusiana na hizo, au lugha yoyote iliyoelezea hisia za kijinga au zisizo muhimu vitaepukwa. Kwa tunaelekezwa kwamba miziki ama zile mnasema rhythm sijui ama yale mahadhi ya rock ama jazz ama ile yenye mchanganyiko mkubwa vinapaswa kuepukwa kabisa, kwa sababu sizo zenye kuleta utukufu mbele za Mungu. Naomba pia nirejee katika ukurasa wa 132, unaeleza wazi wazi ukielekeza hata katika machaguzi yetu ya viongozi wa muziki makanisani wanapaswa kuwa na sifa za namna gani. Nitasoma tu kwa kifupi. Anasema samahani kidogo, nanukuu anasema kwamba muziki wa kidunia ama ule uletao mashaka kwa namna ulivyo usiingizwe katika ibada zetu. Kwa namna yote unaposikiliza muziki ukaona wewe mwenyewe unakupa mashaka kuweza kutofautisha na muziki wa ulimwengu, huna budi kuweka ama kusogeza kanisani, upigwe vita kwa kadri inavyowezekana.
Na mwongozo unasema kwamba tuwe waangalifu tusiingize muziki wa kidunia Ndani ya kanisa. Sasa niulize swali kwamba tunawezaje kujua au kutofautisha kati ya muziki ambao ni sahihi lakini pia ambao sio sahihi? Huenda katika makanisa yetu tumekuwa tukifurahia muziki pasipo kujua ule muziki ni mzuri ama ni muziki mbaya. Kwa ufupi sana ndugu Gideon, unawezaje kutofautisha muziki ulio sahihi na usio sahihi? Lakini pia nini kifanyike? Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Maandiko yako wazi. Kama tutakuwa wasomaji wazuri wa maandiko, tutaweza kutofautisha kujua mziki huu sio sahihi na mziki huu ni sahihi. Katika maelezo ya Kaka Baraka amegusia pia habari ya mziki gani ni sahihi, mziki ambao unamuinua Mungu, mziki ambao unapeleka sifa kwa Mungu, ukiwa umelenga makusudi ya yale ambayo nimetoka kuyasema. Je, mziki huo unalenga makusudi ambayo Mungu alipanga? Tukasema ya kwamba mimi na wewe tujiulize, je, huu mziki ambao tunausikia leo nyumbani, tunaosikia kanisani, tukiwa kwenye gari, tukiwa kote kwenye mashughuli na sherehe, je, ni mziki kwa ajili ya makusudi matakatifu? Nafikiri tunaweza kuwa na majibu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu anapaswa kutafakari. Lakini
Kwa ufupi sana, kwa ufupi sana.
nije kwenye jambo la pili, nini kifanyike? Shule zitolewe. Tunalishukuru sana kanisa la Waadventista wa Sabato. Viongozi wetu wamejaribu kutengeneza mfumo mzuri wa kuwaandaa vijana kusomea mambo haya ya muziki. Tuna chuo chetu pale, chuo cha Tasuba, kozi hizi za muziki zinatolewa. Vijana hawa ambao ndio wanaokwenda kutumika katika makanisa yetu waandaliwe, wahudhurie katika hizo kozi mbalimbali, wajifunze, na kujifunza huko wataliambukiza kanisa litoke katika mziki wa kidunia kuja katika mziki ambao Bwana ametamani tuwe nao. Asante mwenyekiti.
Asante sana ndugu Gideon kwa mchango wako mzuri wa namna kutofautisha mziki ulio sahihi na usio sahihi, lakini pia nini kifanyike. Na niseme kwamba hadi kufikia hapo, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, huu ndio utakuwa mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nasi wanakozi wa kiongozi mwandamizi kwa mwaka wa 2024, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Na kabla kuhitimisha, nimkaribishe dada Lydia atuletee ombi. Karibu.
Asante, tuombe. Tunakushukuru Kristo kwa kuwa mwema kwetu tangu tulipoanza kipindi hiki, na sasa tena tunakwenda kuhitimisha, tunajikabidhi mikononi mwako. Asante kwa kuturuhusu na kutupatia nafasi hii ya pekee kuhusiana na elimu hii ya mziki. Kuwa pamoja nasi Yesu, ukatusimamie tuweze kutenda na kuyaishi yale ambayo Bwana tumezungumzia, na kila aliyesikia na kujifunza habari ya mziki, Kristo kampambanie na kumkumbusha kila anachopaswa kukifanya. Tunaomba kwa imani kuwa utatenda sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amina.